Tunapaswa kukunywa na ni damu gani ambayo hatupaswi kukunywa. Bwana asifiwe sana. Exodus 12 verse 9, mistari tu miwili hapo.
Kutoka 12 na mstari wa 9. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Aha, endelea hapo, hiyo mstari hapo.
Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
Aha, endelea.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitaifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hapo chini anasema ya kwamba hiyo tunaona kwamba ni Waisraeli wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kuwaokoa katika mikono ya Farao, akawaambia mchukue mwanakondoo mchinje, mchukue hiyo damu mpake juu ya milango yenu. Haleluya. Lakini nyama yake mkule. Bwana asifiwe sana. Tunaona njia ya kupaka damu, wakiambia kwamba pakeni damu katika milango yenu, wakati usiku malaika atakaposhuka akitembea kule Egypt kuleta ghadhabu kuleta hukumu kwa Wamisri, atajua nyumba ya Mwisraeli kwa alama ya damu. Bwana asifiwe sana. Hiyo damu ilikuwa kwamba ipakwe, ndio wakati hata malaika anapokuja atajua nyumba ya Mwisraeli kwa alama ya nini? Ya damu. Tumeona kwamba damu inatumika katika kupaka. Haleluya. Imetumika Egypt kwa njia ya kupaka milango. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha kwamba wapendwa, unajua tunapotangaza damu ya Yesu na hatujajua njia ya kuitumia damu ya Yesu Kristo, tutafungwa hata na damu za wanyama, tutafungwa hata na damu za wanadamu wa kawaida. Watu watatoa sacrifice ya damu za kawaida na zifunge maisha yetu kama hatutajua kutumia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. So hii damu ambayo naongea juu yake tunaipaka kwa njia aina gani? Tunapakaje kwa milango yetu damu? Tunapakaje maisha yetu damu? Siku ya leo sijasema ya kwamba tuue mnyama tupake damu, hapana. Maandiko inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani. Haleluya. Lakini yako, for instance, wakati ulipookoka ukampokea Yesu Kristo, haukumwona Yesu kwa macho, lakini ukaamini ya kwamba nimempokea Yesu na ako ndani yangu. Praise the name of the living God. Na hivyo ndivyo pia wakati unatumia damu katika njia ya kupaka, unaweza chukua hata mafuta yale huwa unajipaka, unasema ya kwamba leo ninatumia damu kwa njia ya kujipaka. Haleluya. Niko na kazi yangu mahali, niko na biashara mahali, kuna wazee wanazunguka wakiharibu kazi za watu, lakini nimegeuza yangu naipaka damu ya Yesu. Watakapopita pale watajua ni nyumba ya Israeli, watajua huyu ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So kuna kutumia njia, kuna njia ya kupaka. Bwana asifiwe. Njia ya kufanya gani? Kupaka. Unachukua mafuta kama haya, unasema ya kwamba na leo unaota ndoto mbaya usiku. Haleluya. Haulali na amani, unakimbizwa na mapepo. Chukua anointing, chukua mafuta ya kawaida, tangaza kwa imani, hii ni damu ya Yesu, nimeigeuza, nimetangaza kuanzia leo, hii sio mafuta, ni damu, najipaka. Napenda kulala. Wanaotaka kunitoa Sacrifice. Wakiangalia wanaona picha ya damu ya Yesu Kristo. Praise the Lord. So tumeona njia ya kwanza, damu inatumika kupaka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tumeona njia ya kupaka damu. So utumia damu kujipaka, hiyo inakubalika. Tukiangalia katika njia ingine ya pili, ni njia ya kunyunyuzia damu. Haleluya! Kunyunyuzia nini? Damu. Tukiangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus 8 verse 30, Leviticus 8 verse 30, tutaweza kusoma mahali pale tuone njia ingine ya kunyunyuzia nini? Damu. Bwana asifiwe sana. Unajua Wakristo, silaha yetu iko katika imani. Tunapojua Mungu wetu vizuri na tuweze, kwa hii damu kuna uwezo mkubwa sana, hii ya Yesu. Tusomewe Leviticus, Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 8 na mstari wa 30.
Aha.
Kisha Musa akatwaa baadhi ya mafuta ya kutia na ya damu iliyokuwa pale juu ya madhabahu na kumnyunyizia Haruni.
Akamnyunyuzia nini? Haruni.
Haruni.
Tunaona damu sasa inatumika kunyunyizia. Kisha Musa akatoa ile mafuta, kisha Musa akatoa ile nyama, lakini ile damu, haleluya, damu iko na uhai.
Amen.
Ile damu akamnyunyizia Haruni, haleluya. Alafu
Akamnyunyizia Haruni katika mavazi yake na wanawe katika mavazi yao pamoja naye, akamtakasa Haruni na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye.
aha, aha. Amen. Unaweza pia tumia njia ingine ya kunyunyizia nini? Damu. Haleluya. Unasema hivi, wenda kuna mtoto ambaye anakusumbua kwa nyumba, mtoto amejawa kila wakati ni magonjwa, kila wakati kuna hali sio mzuri. Chukua maji chupa kama hii, haleluya, chukua kama hii, tumieni. Nawaambia kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani kwa macho haya, na ndio sababu Biblia inasema kwamba kwa wanaopotea kazi ya msalaba ni upumbavu kwao. Praise the name of living God. Unachukua maji kama haya unayaombea, unasema ya kwamba sasa leo nafanya kama Musa, huyu mtoto ni kama Aaron, na kunyunyuzia damu ya Yesu Kristo, magonjwa ambayo ilikuwa inamsumbua leo nimeyamaliza kupitia damu, damu ya kunyunyuzia. Haleluya! Kuna mtu amepitia kwenye kazi yako iko kwa biashara, akaleta madawa akaweka mahali pale. Unajua hata wachawi wanatumianga vitu tu, wanaamini anaweza chukua hata jifu ingine tu akuje na kwa kazi akupulizie hivi. Haleluya, kazi yako rudi chini. Lakini kama Mkristo, haleluya, sisi walokole tunapaswa kwamba tuwa na hekima katika neno. Haleluya. Unapoamka ukienda kwa hiyo kazi, na wewe beba damu ya Yesu, na nyunyuzia kazi yangu damu, na nyunyuzia mahali hapa damu. Kila roho yoyote ambayo ilikuwa imetumwa mahali hapa iangamie sasa, na utakuta kwamba hautawekwa chini na kazi ya wachawi. So tunaona njia ya pili, damu. Ya kwanza kuna kupaka, ya pili kunyunyuzia, ya tatu ndio tunafanya siku ya leo kuhusu kukunywa damu. Haleluya! Tunakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya! Amesema tusikunywe wanyama, tukunywe ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Katika Matthew 16, Matthew 16, 26, verse 26, hapo tunaona Yesu sasa kwa agano la sasa. Utaniambia kwa pasta, huenda haya mambo yalikuwa ya agano la kale. Tukiangalia kwa agano la kisasa, haleluya, tutaweza kuangalia na itatusaidia sana. Praise the Lord. Soma kitabu cha Mathayo 26 verse 26, Tuweze kuangalia hii sasa. Ni Yesu anaongea kuhusu kunywa damu. Aha.
Tunasoma Mathayo 26 na mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki,
Nyweni nyote katika hiki. Aha.
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano. Kunyweni nyote kwa hiki kikombe, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano. So Yesu anasema tukunywe damu yake. Haleluya.
Amen.
Aha.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Pale mwanzo ile damu ambayo Mungu anasema tusikunywe haikuwa na uwezo wa kukomboa mtu. Haleluya.
Amen.
Haikuwa na uwezo wa kuosha mtu. Ingeosha mtu siku chache i-expire. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akaangalia akiwa mbinguni, akaona ya kwamba kwa sababu mwanadamu kuna nguvu katika damu, hata wakati mtu amekosea kwa agano la kale angeambiwa leta kondoo, leta mbuzi, tuweze kuchinja tukutakase kupitia hiyo. Mungu akaona hapana, hiyo damu ya wanyama haina nguvu sana, akasema nitamtoa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Katika John 3:16 akapenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee pale msalabani ili amwage damu yake. Kwa hiyo damu tuanze kunywa damu ya Yesu, tuwache hizo zingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unasema pasta, hii damu ya kunyunyuzia inaweza kuwa kwamba ni agano la kale tu. Hata kitabu cha Waebrania 12:22 utapata ikiongea mambo ya damu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Yesu anatuambia sasa, hii damu nimeleta, kunyweni damu yangu mtasamehewa dhambi zenu. Kunyweni damu yangu magonjwa itaondoka. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu iko na uhai. Damu ya Yesu iko na nguvu. Damu ya Yesu iko na msamaha. Damu ya Yesu iko na upendo. Praise the name of living God. Wakati ambapo huenda tumezaliwa katika damu za kudharauliwa, lakini wakati ambapo tunajiunganisha katika damu ya Yesu, heshima ambayo inapatikana katika ufalme wa Mungu itaanza kuonekana kwa maisha yako, itaanza kuonekana kwa kazi yako, itaanza kuonekana kwa nyumba yako, itaonekana kwa wokovu wako, sababu ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna kila kitu kizuri. Haleluya. So kuna uhai ndani ya damu. Praise the name of living God.
Amen.
Wapendwa, unaweza damu ya Yesu ni zaidi ya elio mwosho moja. Haleluya.
Amen.
Can you imagine kupitia hiyo damu wakati alipigwa pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na wezi wawili pale kwa msalaba, mmoja akamtukana, yule mwingine akamwambia, "Mwana wa Mungu nikumbuke." Hii damu ilimsamehe kwa msalabani. Mwizi mmoja alioshwa na damu akiwa kwa msalaba. Usiniambie kwamba hiyo damu haina nguvu. Mimi naamini kile imetenda pale msalabani ndio imefanya siku ya leo nikuwe huru. Wale wanaamini hiyo damu, mupigie Bwana makofi, mumwambie Yesu ni asante, mumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya damu ambayo umeimwaga msalabani. Kama sio damu yako ningekuwa nimeangamia. Umesamehewa.
Kupitia damu. Haleluya! Yeye alikupenda kabla wewe umpende. Yeye alikuangalia ukiwa duniani, hakuna kila ulimulipa ndiye aweze kukuokoa. Sijui kama kuna mtu ambaye anasema kwamba niliokoka sababu nilikuwa mzuri kwanza ndio Yesu akaniokoa. Alisema nilikuja kwa walio wagonjwa niweze kuwaponya, walio na shida niweze kuwasaidia, walio na kiu niweze kuwapa maji. Kumaanisha ya kwamba alikuja akakuona penye ulikuwa, akakupenda, akakuchukua, akakuosha. Siku ya leo, nani asemaye ya kwamba damu haina nguvu? Iko na nguvu. Hakuna kile ulifanya kizuri. Haleluya! Mungu akiwa mbinguni akaangalia mwanadamu. Tukiangalia katika Agano la Kale, Bible inasema ya kwamba Mungu alipotuma Adamu aende atawale kwa shamba Edeni, alipokosea, Mungu alipatia Adamu mamlaka yote. Haleluya! Mungu aliumba mwanadamu akampa mamlaka yote, na wakati ambapo shetani alipotazama mamlaka ambayo Mungu amepatia mwanadamu akamdanganya, sababu shetani ni muongo. Hata kile amekwambia kwamba ni bure, amekudanganya, wewe sio bure. Haleluya! Hata kile amekwambia kwamba watu hawakupendi, amekudanganya. Kawaida yake ni muongo. Akadanganya Adamu. Adamu alipodanganywa, wakati alifanya makosa na hivyo akosa tena mbele za Bwana, Roho wa Mungu ama mamlaka yakaondoka.
Oh, yes.
Yalipoondoka, shetani akaanza kuwatawala. Lakini wakati Mungu alikuja akauliza Adam, uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Kwani ulikula matunda? Akasema ni Eve uliyenipatia ndiye amesababisha. Alipouliza Eve, akamwambia ni hii nyoka. Naona Mungu sasa akitoa hukumu, akaambia Eve, utazaa kwa uchungu. Akaambia Adam, utafanya kazi kwa jasho. Akaambia nyoka, na huyu mama atamzaa mtoto na uzao wake utaukanyaga kichwa. Tunaona mama akizaa mtoto anaitwa Yesu Kristo, wa kukanyaga mapepo, wa kukanyaga umaskini, na huyo ndiye na mhubiri leo, yule ambaye amezaliwa ni mkubwa. Haleluya! Adamu wa kwanza alikosea, akasababisha wanadamu wengi kuhesabiwa wenye dhambi. Adamu wa pili akakuja, akasimama, akasababisha tena wengi kuhesabiwa haki. Kama unaamini hiyo damu ifanye kazi kwa maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu hataki ya kwamba tuishi duniani ni kama tumepatiwa maisha vile tunapatiwaga token ya Kenya Power, ati dakika yote inakazimika mpaka utafute ndio uweke. Maisha Mungu amekupatia maisha uishi ukiwa na uhuru na ukiwa mzima na pia ukitawala. Kataa kudanganywa na shetani. Kataa kudanganywa na shetani. Kataa kudanganywa na shetani. Haleluya. Shetani kile anafanya ni uongo. Anafanya kitu kinakaa kama kweli, lakini sio kweli. Ndio sababu hata wale wakora wa kufake pesa hawajai fake 900 noti, lakini wana fake 1000, sababu anachukua kile ambacho kinakaa cha ukweli ndiye aweze kushika nacho watu. Sema tunakataa, tutamjua hata akijaribu kufake.
Kazi kwako. Ndio sababu siku ya leo anafeka, anaangalia kazi yako, anaangalia mwito wako, anaangalia mtoto wako, anaenda kwa mganga, anamwambia leta mbuzi, leta kuku, ili tumwage damu tuweze kumfunga huyu. Lakini kuna wengine hatufungikangi, sababu tunajua damu ya Yesu. Haleluya! Hawezi tengeneza noti ya 900 na ni wakora. Haleluya! Na hata kama wamefeka nao mashini ikatengenezwa. Haleluya! Kumaanisha kwamba hata shetani akipitia chini, bado Mungu anatawala kule kote. Bible nasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 4, haleluya, ina Wafilipi 2 mstari wa 10 ya kwamba Mungu wetu amempa Yesu jina kubwa kuliko majina mengine yote, ili jina linapotajwa viumbe vyote mbinguni, angani hadi kuzimu zinapiga magoti, zinaitikia kwamba ni mfalme. Leo napigisha magonjwa magoti, leo napigisha waganga magoti, leo napigisha wale wachawi waliosema utatokezea, na wapigisha magoti kupitia damu ya Yesu. Haleluya! Hilo ni jina kubwa, likitajwa angani kuna mambo inafanyika, likitajwa angani mapepo inatoweka, likitajwa kwa hospitali kansa inatoweka, likitajwa kwa maisha yako laana zinaondoka. Ni jina kubwa, mupe Yesu makofi, mfalme wa wafalme, King of Kings. Haleluya! Bwana apewe sifa. Usidanganywe na chochote, kubali hii damu iko na nguvu. Yesu akasema hivi, akaona ya kwamba shetani juu ni mwongo, anakuja kwa ndoto, anadanganya watu, anakupatia kitu utakunywa, anakupea chakula unakula. Haleluya! Anakufungia mahali pale, maana kuna watu sema kwamba pasta, nimeota nimekula, na wakati amekula kuamka asubuhi akapata kuna mudi ambayo sio yake, mambo yake imeharibika, kwa sababu shetani alijua nitamkujia kwa ndoto nimulishe maagano, lakini Yesu akasema ninatoa mwili wangu kama damu ya agano, mtakapokunywa hiyo agano zingine zote mlizolishwa kwa ndoto zitavunjika. Haleluya! So hata wale ambao mmelishwa vitu, kuna watu mlichanjwa madawa. Haleluya! Huenda ushaenda kwa mganga, na ni kwa sababu duniani kuna ujuaji mwingi na shida zinasukuma mtu. Huenda kuna mtu asukumwa na shida, akaenda kwa mganga akamchanja. Haleluya! Damu yake ikatoka, akaweka madawa zake ndani yako. Ukienda kwa kazi, wakati watu wa Mungu wanakuja kazini mwako, wanasikia kuumwa na kichwa, kwa sababu kuna kitu iko ndani ya mwili inasema ya kwamba hatutaki hapa Yesu. Wakati ambapo wengine wanabarikiwa, wewe unabaki pale. Kuanzia leo, hata wale wamechanjwa wanapokunywa damu ya Yesu, zile madawa zitakauka, zile madawa zitatoka, zile madawa zitadisapia, zitakosa nguvu. Damu ya Yesu inaosha, inaosha uchafu wote. Kama huwa inaosha kansa, hata madawa itaosha. Kama inaosha ukimwi, hata madawa itaosha. Kama inaondoa presha, hakuna kile ambacho kitashinda damu ya Yesu Kristo. Haleluya! So Yesu akasema kwamba mimi nimewaletea damu. Wakati ambapo tunakunywa mwili damu kupitia mwili wa Kristo, kwa hiyo ibada usichukuliage ya kawaida. Haleluya! Usichukue kama ni sakramenti ya kawaida. Hapana, ni mwili ambao unakula, mwili ambao ulichapwa. Kuna kitu tumesoma tukaona kwamba kuna kunyunyuzia damu, si tumesoma hapo? Haleluya! Ya kwamba na akanyunyuzia damu juu ya Aroni.
Musa akanyunyuzia damu juu ya Aroni. Kwa agano la saizi tunaona Yesu akinyunyuzia damu kwa njia aina gani? Wakati alikuwa anapigwa mijeledi, akipigwa mijeledi damu, ananyunyuzia damu chini akienda, akisema ya kwamba watakapokuja watakanyaga nyoka, watakanyaga inge, asitawadhuru. Nanyunyuzia damu, nanyunyuzia damu. Akaenda kwa msalaba, akavikwa kofia ya miiba, bado ananyunyuzia damu.
Amen.
Alinyunyuzia damu, alivikwa kofia ya miiba ili hiyo damu izidi, akapelekwa kwa Pilato na kwa huyo mwingine, wakamfunga mahali, wakamchapa viboko, wakichapa damu inatoka, damu inatoka.
Amen.
Anatimiza lile agano ambalo Mungu aliambia Musa, nyunyuzie Aroni damu. Damu ya kunyunyuziwa leo unyunyuziwe damu ya Yesu. Damu ya Yesu inyunyuzie maisha yako. Damu ya Yesu inyunyuzie kazi ya mikono yako. Kuna watu ambao wamengojea kuisha. After this service, in the name of Jesus, kupitia nguvu za damu ninatangaza mwamuko, mwamuko mkubwa ndani yako. Kama ni kazi ilikuwa chini, kupitia damu ya Yesu natangaza mwamuko mpya. Haleluya. Huenda unajua shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Alijua ya kwamba tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo kupitia kumega mkate, kukunywa damu yake, naye akafeka akasema kama kule mimi nimetoka. Haleluya. Watu wanakuwa na makumbusho. Haleluya. Mtu akiwa alikufa wanaweka siku ya makumbusho, na hiyo makumbusho hawakuji pale kusifu Yesu. Mimi sijui kwenu, I don't know, lakini nasema kule mimi nimetoka. Haleluya. Wanasema kwamba tunakumbuka hiyo siku inapofika, wataweka pale ukuta, wameweka pale muziki ya dunia, yaani sarakasi, vituko zinafanyika. Nini kinakumbukwa hapo? Ni ile roho wanazidi kuiamsha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo anapoondoka, mkikaa kidogo tena mwingine anaenda, ndio watu wazidi kukutana mahali pale, sababu shetani alijua Yesu alipowaita wanafunzi wakaketi kwa meza, akawaambia fanyeni hivi kwa makumbusho, kwa kunikumbuka kifo changu na kufufuka kwangu na kurudi kwangu. Devil naye akajua nitaiunganisha kwa kindomu yake, na akasema nao wanadamu wafanye yao kukumbuka uovu ili wakuwe watumwa na kuondoa kwa utumwa wa laana za madhabahu za familia. Be free in the name of Jesus. Hallelujah. So kila mtu kule, na mimi sikatai, unaweza kunitolea sababu nyingi sana za kusapoti hiyo iweze kuendelea. Haleluya. Unaweza kunitolea sababu nyingi sana za kusapoti ya kwamba pasta, makumbusho kwani ni mbaya? Na mimi nikuulize, wakati mnakumbuka yeye mnamkumbuka kwa njia aina gani? Kwanza, haleluya, mnamkumbuka kwa njia aina gani? Maandiko inasema Mungu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Ninaota nyanya yangu aliyekufa tukiongea naye kwa ndoto. Sio ni nini sasa? Ni nini sasa? Mnaongeanga nini na yeye? Haleluya. Mbona Yesu asikuje kwa ndoto zako muongee na yeye? Bwana asifiwe sana. Kwa muda sio muda, magonjwa iliyoua nyanya yameanza kukushika, umeanza kugonjeka.
Nyanya alikuwa alishikwa na mgongo, na mimi siku hizi mgongo imeanza kunifuata, na wanasikia pia kwamba hata nyanya yangu alikufa kupitia ugonjwa wa mgongo. Lakini kabla ugonjwa ikuje, inaanzia kwa ndoto. Anakuja kwa ndoto, unamkumbuka na unakumbuka mpaka magonjwa. Leo tunakumbuka Yesu Kristo, kifo chake pale msalabani kinakomboa watu, kinafungua watu. Haleluya! So tumeona kwamba kwa njia ya tatu ni njia ya kunywa nini? Damu, lakini sio damu ya wanyama. Ukikunywa damu ya mnyama, uhai uko ndani ya damu. So ni kusema kuna uhai wa huyo mnyama ndani yako. Haleluya! Ulikunywa damu ya mnyama aina gani? Ni kuku. Wewe jana mtu anajua kufanya kujaribu ku practice ile kuku huwa ina wika asubuhi. Hakuna sema ni mchezo anafanya, lakini hao uelewi. Haleluya! Inamaanisha kwamba wadada ambao wamekunywa damu ya mbuzi, haleluya, ndio sababu hata kuvaa unashindwa kuvaa vizuri, unatembea ukiwa uchi. Sababu mbuzi inakuanga hivyo tu, juu unakunywa damu ya, so kuna uhai wa hiyo damu ndani yako. Kunywa ni damu ya Yesu. Haleluya! Kunywa ni damu ya Yesu. Haleluya! Waliokunywa damu ya buffalo kama wako kina huko kuna, ndio sababu unasema nikiingia wote wananyamaza, sababu roho ya buffalo imeingia kwa nyumba, wote wananyamaza, sababu ulikunywa damu ya mnyama ambaye anaogopesha. Tuna kuna watu wa zamani unasikia wanadunga ng'ombe mkia hivi hapa na wanaanza kunywa. Ukiwaangalia unashindwa kukaa na wao ha? Sababu hata wao wenyewe unaweza kubali ukiona mtu amedunga ng'ombe inamwangalia na ananyonya damu huko ndani, ako sawa. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna uhai katika damu, kuna uhai katika damu. Mimi nitawaambia ukweli nikiondokaga. Haleluya. Lakini sababu hilo ndilo neno lake Mungu. Nitakwambia ukweli. Kama utarudi utaenda kwa huyo, kama unajua pastor alisema ukweli ya kwamba kuna damu. Haleluya. Mungu alisema tusikunywe, lakini kuna ile alisema tukunywe. So kuna watu sema kwamba, na ukisikia mtu ni